Hii ni good news kwa wale Konde Gang FC, nazungumzia mashabiki kindakindaki wa CEO wa Konde Music Worldwide. Hapa namzungumzia Harmonize kutokana na kuweza kufikisha views wengi ndani ya muda mchache tu. Kama ambavyo nilikusanua hapa siku ya jana, Harmonize aliweza kuingia kwenye record nyingine ya kufikisha views wengi ndani ya muda mchache, na aliweza kufikisha views milioni 1 ndani ya masaa 10 tu, na aliweza kuuliza nani anaweza kufanya zaidi yake. So hivi ndivyo ambavyo video ya wimbo huu pia inazidi kupasua anga na kuendelea kufikisha views nyingi zaidi ndani ya muda mchache. Tunapozungumza mpaka hivi sasa, video ya wimbo huu hapa Teacher kutoka kwa Harmonize kwenye YouTube channel yake una views milioni 2 ndani ya siku moja tu. So Harmonize anaendelea kuenjoy na kufurahia wale views wengi ndani ya muda mchache sana kwenye YouTube channel yake, ikiwa ni kwa mara ya kwanza yeye kuweza kufanya hivi pia, kwa sababu ameweza kupata views wengi ndani ya muda mchache kupitia video ya wimbo wake wa Teacher. Tunafahamu ameweza kuachia amapiano mbili kwa wakati mmoja. Ya kwanza ni Teacher ambayo tayari video imeshatoka, lakini amapiano nyingine ni Kilofesha Remix aliyomshirikisha msanii Zinoleesky kutoka Nigeria. Wadau wa muziki wamekuwa na comment tofauti tofauti kwa Harmonize kutokana na namna ambavyo namba zake zimekuwa zikijihesabu pia. Alikuwa ni Ibra ambaye yeye alionekana kunyoosha mikono juu kutokana na kunyooshwa huku kwa views za Harmonize kuwa nyingi zaidi kwa wakati mmoja. Na comment za mashabiki wengi hazikuwa negative sana kwenye posti hii hapa nyingine ya Harmonize kwa siku ya leo ambayo imepokea comments zaidi ya 1000. Lakini alipokuwa akitoa taarifa hii kwa mara ya kwanza kwa mashabiki zake, amepokea comments zaidi ya 3000 kwenye posti ambayo ilimuonyesha akiwa amefikisha views milioni 1 ndani ya masaa 10 tu, na alikuwa anauliza nani anaweza kufanya zaidi ya hapa. So hivi ndivyo ambavyo Harmonize anaendelea kuleta sintofahamu kubwa kwenye mitandao ya kijamii, inazungumzia Instagram, kutokana na kuweza kupata views wengi sana ndani ya muda mfupi pia. So hii imeleta maswali mengi kwa mashabiki, inawezekana vipi, na video ya wimbo huu ilikuwa ikienda taratibu pia kwa views, imekuwaje, mbona mapema sana, mbona ghafla na vitu vingine kama hivyo. So mashabiki wamezungumza ya kwao, na wewe pia una nafasi ya kuniambia unahisi nini ambacho kitakuwa kimetokea kwenye video ya wimbo huu kuweza kufikisha views hawa ndani ya muda mchache. Ni kweli kuhusiana na mchongo wa kununua views? Kama unauelewa kidogo, hebu tuambie hapo kwenye uwanja wa comment. Endelea kutufuatilia sisi. Asante kwa DSTV tunakuambia biriani liendelee. Kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, fanya hivyo sasa hivi, usiwe unapitwa na story yoyote. Turn on notification, kila taarifa mpya itakuwa inakufikia popote pale ambapo wewe unakuwa.